Kurudia kazi yake, inabidi Mungu afanye kazi nyingi. Mimi na wewe wapendwa, tunaweza kosa kuwa tumefika kiwango cha Elijah. Na kwa hivyo mimi na wewe ni candidate wa kukata tamaa. Mimi na wewe ni candidate wa kuachilia kile ambacho tunafanya. Lakini siku ya leo nimekuja nikuombee katika jina la Yesu ya kwamba Mungu hatakubali ufike mahali pa kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Nimeona watu ambao walikata tamaa katika maisha. Mtu anawacha familia yake na watoto, anaenda anaoa mke mwingine ambaye ako na watoto wengi kuliko wale wake. Watoto wake wanaendelea kuteseka, anaendelea kusaidia wengine ambao sio wake, kwa sababu alikata tamaa. Usikubali kukata tamaa. Wengine walikata tamaa kama vile nilikuambia, wakachukua kamba wakajinyonga. Usikubali kukata tamaa. Kila wakati ukiona kitu ambacho ni ya kukufanya ukate tamaa, uelewe ya kwamba ni mbinu ya shetani ya kuweza kukuondoa na kukumaliza. Do not be discouraged. I make a prayer for you. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba usivunjike moyo siku hata moja. Yesu Kristo alisema kwamba majaribu hayana budi kuja, na kama walinichukia mimi, hata wewe watakuchukia. Lakini tafadhali mpendwa, usikubali kukata tamaa. Haleluya. Ndukae gwitikira gukua ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Haleluya. Mungu alikuwa anauliza Jeremiah katika Jeremiah 12 mstari wa 5. Jeremiah alikuwa na complain ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, Jeremiah chapter 12. Lakini Mungu akamuuliza katika mstari wa 5, kama Jeremiah unaogopeshwa, umestuliwa na hawa wanajeshi, hawa maadui ambao wanatembea na miguu, na je ukikutana na wale ambao wako juu ya farasi? Unajua Jeremiah aliitwa na Mungu akiwa kijana mdogo, he was a teenager. Akiitwa na Mungu. Jeremiah chapter 1 verse 10. Akamwambia siku ya leo ninakuweka juu ya mataifa ili uweze kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili uweze kujenga na kupanda. Mstari wa 12, Jeremiah alikuwa amevunjika moyo na ameanza kucomplain mbele za Bwana. Na Mungu akamuuliza, kama umesumbuliwa na hawa ambao wanatembea kwa miguu, na je ukikutana na wale ambao wako juu ya farasi? Na je ukiingia katika misitu ya Jordani? Yaani alikuwa anamuuliza, na je vita nikiendelea kukuinua vita zikuwe nyingi kidogo? Unajua siku ya leo Wakristo tukipata tu changamoto kidogo hata kanisani, unapata mtu amekata tamaa. Ukiongeleshwa tu vibaya. Unajua kuna watu ambao maybe maneno yetu hayajajaa neema sana. So unaweza ongelesha mtu mwingine asikie ni kana kwamba amekwazika. Unapata tu mtu akiongeleshwa tu hivyo amekwazika na amekata tamaa. Amesema sitaki tena. Sasa Mungu alikuwa anauliza Jeremiah, kama unakwazwa na hawa wanatembea kwa maguru, na je ukikutana na wale ambao wako juu ya farasi, na je ukiingia katika misitu ya Jordani upiganie vita huko, si ni kukufa utakufa. Mstari wa 6 Mungu akamwambia, wacha sasa vile ambavyo una complain na watu wana huko mbali. Akamwambia watu wa nyumba yako, watu ambao mko pamoja, mmezaliwa pamoja na wao, wanakupangia mabaya. Una complain kwa sababu ya watu ambao mnaenda na wao kanisani, vile hawajakuwa wazuri, vile wamekukosea. Sasa Mungu akamwambia, sasa sikiza, watu ambao mmezaliwa pamoja, watu ambao hauwezi ukabadilisha. Unajua hauwezi badilisha ndugu yako. Useme kwa sababu naonanga ni kama ndugu ya Mama Masi ndio anakuwa mzuri, wacha nibadilishane ndugu ya Mama Masi akuwe ndugu yangu, alafu ndugu yangu nimpatiane kwa kina Mama Masi. Hapana, hauwezi badilisha. Sasa Mungu alikuwa anamwambia watu wa nyumba yako mahali umezaliwa wanakupangia mabaya, kuwa tayari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo wapendwa, majaribu hayana budi kuja. Jambo la muhimu la kufanya ni kusimama na kutangaza na kujitangazia, kutangazia moyo wako ya kwamba mimi sitakata tamaa. Daudi moyo wake ulikuwa unainama, anauzungumzia. Anauliza, kwa nini moyo wangu umeinama ndani yangu? Si hata wewe ukuwe na hiyo strategy ya kwamba kila wakati hata kama hauna sapa, hujui utakula nini, unazungumzia moyo wako, unasema hata kama sina chakula siku ya leo, ninajua ya kwamba kesho nitakula vizuri. No more tudelala leo. Ni leo tu nitakunywa turungi.
Lakini kesho.